Rudia tena. Shida ni mnapokutana wajinga kwa wajinga, mtafana kwa hapo ngari stendi. Lakini mkikutana mjinga mmoja na mwenye akili mmoja, yule mjinga kila mtu anajua huyu ndo taira na huyu ndo ana akili. Hawajanielewa. Wakati umepita zako chocho hivi umetoboa. Anabaki pale ngara anapiga kelele, kila mtu anajua huyu ndio mjinga, yule aliyeondoka ndo mwenye akili. Haleluya, haleluya. Biblia inasema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukaonekana mpumbavu mwenzake. Ni kiu yangu Mungu ainue watu wanaojielewa mahali hapa, ili wakati chuki imeingia ndani ya kanisa, watu wengine waonyeshe upendo, na ile chuki isiwe na nguvu ndani ya kanisa. Haleluya! Mungu ainue mtu mmoja mwenye akili ndani ya familia. Wakati mama amesema namwaga mboga, baba akate na ugali chumbani, maana atakuta maziwa ya mgando, ugali uendelee kuliwa, chakula kiliwe ndani. Haleluya! Ukiona mama amemwaga ugali na baba akasema namwaga mboga, hiyo familia ni wajinga wote, kwa hiyo watoto wataumia. Haleluya. Dalili za pili za kupungua kwa upendo katika familia zetu ni kuhesabu mabaya. Hii kama nimeshaongea, unahesabu tu. Wanafundisha mahali Biblia inasema kwamba anaandika. Zaburi ya 130 mstari wa 3. Sitafungua lakini nafikiri inasema, Bwana, kama wewe ungelihesabu maovu, nani angelisimama? Haleluya.